Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha maovu yao, kutoka mbinguni nitasikia na kusamehe na kuwaponya na nchi yao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, uliyeumba ukuumbwa, uliyeziweka mbingu bila nguzo, ambaye umeizuia bahari isije nchi kavu, wewe uliyeratibu toka hatujawepo hata tulipo sasa, tena ukasema iwepo mianga, hii inatudhihirisha kweli wewe ni Mungu. Ni neema kuwepo hapa, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wako wewe uliye mtakatifu sana, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki, wewe ambaye niko ambaye niko, wewe ambaye ni Alfa na Omega, Yehova Ire, Yehova Nisi, Yehova Shama, El Shaddai. Tunaisogelea madhabahu hii kwa neema, tena utuhurumie na utukumbuke, ili tunapokuwepo mahali hapa, e Bwana, yamkini kuna sehemu tumeenda kimazoea, yamkini mahali pengine, e Bwana, tunaenda tu, lakini hivi vyote utukubali, ili kwa kuwepo hata siku ya leo ikiwa kama Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa Mungu, neno lako umesema litaambatana na ishara. Basi neno hili likapate nafasi katika nafsi zetu, roho zetu, pia katika maisha yetu, hata kwa ajili ya huko tulikotokea, likatuondolee yale yote yaliyokuwa kinyume na wewe. Pia hapa tulipo na nafasi hizi, na hata katika siku hii, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, Mungu likashughulike na sisi. Yehova, angalia hata baadaye zetu, ili kwa neno hili ukamimine mafuta yako mabichi, ili kila mmoja tuliofika mahali hapa, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli ukatufundishe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen. Basi kabla sijasoma neno, niombe tuimbe tenzi namba 70. Nimevuta tu tuimbe tu, yaani tuimbe tu, imba tu, imba tu, hata kama hutaki imba tu, kama unataka ndio sana, imba tu. Tenzi namba 70. Yesu atuchunga, ndio sauti inayojua. Yesu atuchunga, mchunga wetu, naye atufuta machozi yetu, mkononi mwake hatuna hofu, daima twapata kwake wokovu, daima twapata kwake wokovu. Yesu atuchunga, tumemjua, na sauti yake twaitambua, naye akituonya ni kwa upole, tuko zake hata milele, tuko zake hata milele. Yesu atuchunga, aliwafia kondoo wakubwa na wana pia, kwamba awajua Kondoo zake hutiwa alama ya damu yake, hutiwa alama ya damu yake. Yesu atuchunga, mikono yake imewaambata kondoo zake, hapatiwa dhuru adui ole. Yesu awalinda hata milele. Yesu awalinda hata milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi niwaletee salamu za taifa. Tayari Mama Maskila ametoa, na mimi nilikuwa mjumbe niliyewakilisha mkoa wa Arusha, lakini kwa vile ni mwenzetu basi ametoa, nafikiri zimefika. Haleluya. Zingine nilete basi kutoka hapo nilikotokea nyumbani. Mwenzi wangu, watoto wanawasalimu katika jina la Bwana. Wanajua kana kwamba tuko hapa. Mmoja nimekuja naye kwa ajili ya kazi, anatakiwa kazini, basi yeye ameenda hapo kazini. Haleluya. Basi niwaletee pia salamu za wapendwa wa Meru. Jana tulikuwa na kikao na niliwaaga timu ya wilaya ya Meru, mwenyekiti Joseph Sarakika tulikuwa pamoja naye kwa ajili ya mipango yetu ya iliyoko mbele yetu kwa ajili ya Pasaka, pia kwa ajili ya kikao kile nao niliwaaga, na leo kuna fellowship ya pamoja kule kwa ndugu yetu Gideon, japo walihamishia, nilikuwa nami niwepo kule kanisani Ndatu. Haleluya. Basi wapendwa pia wanawasalimu. Basi ili nisipoteze muda pale, nije na ujumbe ambao tutakaopewa na Bwana. Nikisema ni mimi si kweli, pamoja na kwamba nimejipanga panga hapa, lakini naamini Bwana atapanga zaidi kwetu. Amen. Bwana atapanga zaidi kwetu. Ujumbe ambao nimepewa au tumepewa ni waongozao wengi kutenda haki watang'aa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ili tuweze kupata ujumbe huu vizuri, katika Danieli mlango wa 12, yes, ni mstari wa 3 tu ambao ndio wenye kama kichwa cha habari, lakini ili habari hii tuweze kuipata vizuri, iko nitasoma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Mstari wetu uko wa 3, lakini ili tuweze kupata habari hii vizuri, yaani kwa namna nyingine inoge, basi tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, kwa sababu mojawapo hii ni katika mtiririko wa habari nzima ile. Danieli mlango wa 12 mstari ule wa kwanza hata wa 4. Nisome kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwepo tangu lipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengine wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Daniel, yafunge maneno haya, ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Nisome tena Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 5. Yakobo, waraka kwa Yakobo kwa watu wote, mlango ni ule wa kwanza mstari ni ule wa 5 tu. Waraka wa kwanza wa Yakobo kwa watu wote, mlango ni ule wa kwanza mstari ule wa 5 tu. Nisome tena kwa msaada wa Bwana. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Amen. Wapendwa katika Bwana, nilipokuwa ninaangalia maneno haya, kama vile katika kitabu kile cha Danieli mlango wa 12 mstari wa 3, nilipoangalia kama vile Biblia imenyamaza, lakini ametokea tu katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15. Wakorinto wa kwanza ni ule mlango ni wa 15. Wakorinto wa kwanza mlango ni ule wa 5, wa 15, mstari ni ule wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 4. Hapo naomba na mtu mwingine naye asome, tashirikiana tu ili tusisinzie wala nisibebe mwenyewe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 4. Sio wa 4 ila ni wa 41. Mstari wa 41 tafadhali, samahani. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 41. Hapo tu ndipo Biblia imechomoza katika neno hili. Wakorinto wa kwanza mlango 15 mstari wa 41. Asome mtu.
Kama ilivyoandikwa, kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata fahari na nyota na nyota.
Amen. Amen. Basi na mimi katika kuchambua hili kwa ajili ya muda, ili tuweze kufikia tamati ya mambo ambayo Bwana amenipa niseme mahali hapa, nikaona kuna mambo kama matatu ambayo haya yametokeza katika ujumbe ambao nimepewa. Kwanza kabisa ni kwamba katika ule mstari wa na walio na hekima waliotokea wapi? Kuna jemedari Mikaeli amesimama, mkuu amesimama upande wa watu wako, na kutakuweko na wakati wa taabu mfano haujawahi kuwepo tangu kuwepo. Na akasema yani mtiririko, yani kama neno tunalolisoma tunalolitafakari linatokana na hali ambayo ina utabiri wa siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kwenye utabiri wa siku za mwisho ambapo kutakuweko na jemedari Mikaeli. Yeye ndiye atakayesimama aidha upande wetu kupambana na yule wanaopambana na sisi. Na anasema basi huyo jemedari ndipo watu watakapookolewa, yaani kutakuweko na fursa za watu kuokolewa, aidha katika nafsi au katika roho au mapambano ya wayo yoyote, kwamba mwanadamu wakati huo kama vile Mungu amemtolea jemedari atakayesimama upande wake kumwokoa na hicho anachopambana nacho. Ndio maana anasema wengi wataokolewa na itatokea taabu ambayo haijawahi kutokea tangu taifa hilo kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui ni Tanzania, sijui ni mimi.
Maanake Tanzania haiwezi kuwepo bila mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nazungumza na taifa hilo ambalo ndilo kabla taabu, na haiwezi kusema taabu kama haiwafiki watu. Huwezi kusema taabu kama hujawahi. Inazungumzwa taabu kwa sababu watu wana taabu. Haleluya! Kwa hiyo unabii huu wa wakati wa mwisho, sijui taabu tayari au ipo mbele yangu, lakini itakuwepo taabu ambayo sasa ni wakati wetu wa kujipeleleza. Ni wakati wetu wa kujipeleleza. Hivi kama ni taabu itakayokuja, umejipangaje? Na hichi ndicho ambacho kinaletea sasa kwamba basi pamoja na hiyo taabu ambayo haitatokea haijawa, hapo anasema basi kutakuwepo hili taifa, na anasema watakaolala mavumbi, watakaolala mavumbi. Ina maana kama tutalala mavumbi, na hakuna mtu wa kukwepa kutokulala mavumbi. Hapa ndipo pa kujipanga kabla hujalala mavumbi. Unalalalaje mavumbi? Kwa sababu wale tutakuwa tumefanya uovu, tutakapokutokea ng'ambo ya pili, unatokea tokeaje? Na hichi ndicho ambacho Mungu alikuwa, yaani nimepata msukosuko kweli juu ya ujumbe huu. Kuna msukosuko kweli, sio wa kawaida. Tutakuwa kama tumefanya maovu, tutakupata aibu milele. Lakini kama vile alivyosoma katika kitabu kile cha Wakorinto, kama ilivyo, yaani kila nuru ina fahari yake. Yaani kila mtu aliyeko hapa ana fahari yake katika uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikakimbilia basi hao, sijui ni mimi, sijui ni wewe, ambayo mstari wa 3 anasema walio na hekima. Nikaangalia eneo la hekima. Kwa hiyo nimeangalia hekima, halafu nikaona kung'aa, halafu nikaangalia hao wanaoongozwa wametokea wapi? Kama ni mimi nimeongozwa, lazima nitokee katika neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi katika hekima, hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 5 mstari wa 14, ambao wanasema hao walio na hekima watang'aa. Tuangalie huu aina ya huu mng'ao tofauti. Ukipata waraka wa kwanza wa Yohana 5:14, soma waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Tushirikiane, ndipo utasinzia, alafu utaona na wewe umeshiriki. Sio mimi nahubiri, anahubiri Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza kutumia mtu hata kusoma tu, naweza kasoma tu upako ukashuka. Amen. Haya, aliyepata waraka wa kwanza. Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwa kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake.
Amen. Unaona hao wenye hekima ujasiri wao utakuwa kwenye kuomba. Amen. Hao wenye hekima walioitwa hapa leo hii, na mimi ndio nilete ujumbe huu, hao wenye hekima ujasiri wao huku kwenye kuomba. Sijui ni ujasiri gani ulio nao, maanake tuna walio na hekima watang'aa. Sielewi watang'aa. Sasa hao walio na hekima, ambapo mimi hekima hizi nikazipatia mtu aliyeombaga hekima kibibilia, yaani mtu aliyeombaga hekima, kwamba hekima tunayoiomba sio ile ya kibinadamu. Hekima tunayoiomba ni sawa na kumwomba Mungu akae katikati yetu, ili awe hayo maarifa yetu au akili zetu. Sulemani, tusome Wafalme wa Kwanza 4:29. Mara nyingi nakuwa na mistari mingi, kwa hiyo itabidi nikimbie ili tuipitie pitie kama nilivyoonyeshwa, and then mengine utakwenda kutafakari mwenyewe. Wafalme wa Kwanza 4:29. Wafalme wa Kwanza 4 29. Ukipata pia nawe soma tu. Wafalme wa Kwanza, maana mimi nikienda huku nitachanganya. Amen.
Mungu akampa Sulemani hekima, akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Amen. Akampa hekima, alafu akampa na akili nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaangalia hivyo vichwa. Nani naye mtafuta hapa? Ni mtu aliyepewa hekima ili ung'ae. Yaani kama unaenda shule jitahidi mzee, ili uweze kusafisha hiyo nyota. Maana yake akili nyingi sana zinatakiwa. Amen. Alafu kama unatafuta, fanya bidii na Bwana Yesu, uwe na mali nyingi sana. Usije ukasema heri maskini. Sio umaskini unaotajwa hapo, sio katika kitabu cha Mathayo. Yaani kwa maana nyingine, mimi kama mimi niliyetumwa kuleta habari hii njema, ninaamini kuna watu watakao kuwa na hekima, yaani akili nyingi kweli. Ndio maana kule kwetu mimi naitwa mzee wa PhD hata kama sijasoma. Kwa nini? Ni kwamba naombea watoto wetu wasingisi. Nilipokaa kama mtumishi wa Mungu, hakuna degree ziko hizi tatu tu za PhD. Kijiji kizima, mwanzo mwisho, palisha juu. Sasa Mungu akanitokezea kama neno hili linavyosema kwamba Mungu asaidie na ninyi tuliokuja hapa niwaunganishe kwenye maombi hayo, kwamba watoto wetu ikiwezekana wafikie nafasi hiyo ya kupata PhD, akili nyingi. Haleluya. Nikimbie hapo niende kwenye Wafalme wa Kwanza tena 10:23. Hivyo vitu, kuna vitu vitatu hapo vimetamkwa kwenye Wafalme wa Kwanza. Nenda kachanganye navyo na wenyewe ujue hivi kwa nini mtoto anarudi rudi nyuma. Shetani unataka kufanya nini? Watoto wangu wasio na akili nyingi, why? Na tena watoto wetu ikiwezekana watokee kwenye system. Mbona wengine wanatokea kwenye system? Wakwetu tu ndio ambao ajira hakunaga. Hiyo tunakataa hiyo roho. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Maana na maana ukipata elimu na miliki unatawala. Ona sisi watoto wetu wasimame watawale, wawe kama Sulemani, wawe na akili nyingi, wawe na mali. Hicho kingine kilichotamkwa sijui kama mchanga wa bahari ni nini, ni uzao. Wafalme wa Kwanza 10:23, wasome mtu. Tutashirikiana. Yaani shika Biblia yako na vizuri, nikija hapa mimi ni Biblia tu nazungumzaga nayo. Maana nikihubiri mmeshahubiriwaga imetosha. Sasa ni wakati wa kuiangalia maandiko yanasema nini kwa wakati hapo ulipo. Hapo ulipo. Kuna sehemu uliyotokea, kuna sehemu unayokwenda, lakini hapo ulipo. Wafalme wa Kwanza 10:23. Sijasikia vizuri. Kuna watu na wengine watakuwa hawajasikia. Tunataka watu wasikie eti. Imani huja kwa kusikia, au mpe chombo hapa. Kama watu hawatasikia, ina maana hawataamini. Na kusikia kunakuja kwa neno la Mungu. Sasa kuna vitu fulani fulani hapa vinatakiwa virukie watu leo. Yaani usiondoke kabla hujapatwa na kitu hapa. La sivyo endelea kuomba ili kama package yako nimekuja nayo nisirudi nayo mimi. Haleluya. Haya, Wafalme wa Kwanza 10:23. Soma mwingine.
Basi Mfalme Sulemani akawapatia wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa heshima.
Amen. Akawapita. Hicho ndicho nakitafuta hivi. Nataka mtu mmoja wa fellowship hii awapite watu wote Arusha. Kwa mfalme akapita Sulemani akawapita wafalme wote. Sasa na sisi hapa ndio hawa wakina Sulemani, tuwapite watu wote. Kama unafanya biashara uwapite watu wote. Kama unalima, yani uwapite watu wote. Jamani nieleweni, alafu ni shika vizuri. Kuna kitu nimeleta tofauti na unavyofikiri.
Maana kama injili haikugusi roho, nafsi, mwili, haikusaidia nini sasa? Ya nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ni injili nyingine hatari, sio ya pokea hapa. Hakuna kupokea mtu hapa cha ajabu ajabu. Akawapita wafalme. Kuna jitihada, kuna bidii iliyofanyika, na si nyingine, ni ile hekima aliomba kwa nani? Ile hekima aliomba kwa Mungu ikamuongoza, akaweza kuwapita wafalme wengine wote. Kumbuka Sulemani alipopewa akili, umeambiwa na mali nyingi, anatokea mtajiri mmoja wapo hapa aliyeokoka eti, ambaye anamiliki vitu vikubwa. Kama si wewe basi fanyika basi katika baraka za Abrahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani katika baraka za Abrahamu, ili uweze kujiunga huko. Naye alikuwa tajiri. Ili basi kama si wewe mtoto, kama si mtoto mjukuu, na ikiwezekana uwepo unakiziona kana kwamba hapa nimebarikiwa, kama si wewe. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Yaani kama si wewe, umwone mjukuu wako anarusha ndege au anaendesha hizi treni za SGR, mnasema hivi, kama ni mtoto wako au ni mjukuu wako utajisikiaje? Si utaona hapa nimebarikiwa? Yes, kwa sababu akili hizi na hekima hizi zinaleta kuleta utajiri na vitu vingi. Sisi hatutakuwa watu wa kuombaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kana kwamba Sulemani akawapita wafalme wengine wote. Hakuna mfalme aliyevaa kama Sulemani. Na inatakiwa pia tukitokea mahali tutokee kama wandugu. Kuna wandugu wengine wakiokoka hata haiko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haibanduki hata azima ya mtu. Ndio, lakini haonekani. Kwa sababu nini? Anataka kuonekana kama Sulemani, kwamba hakuna aliyevalishwa kama Sulemani. Nenda Mithali 3, hii Mithali 3:13 mpaka 18. Hiyo ni assignment. Utaisoma mwenyewe, lakini kuna mambo machache hapa kwenye Mithali 3:13 hata 14. Mithali 3:13 hata 18. Hii utakwenda kupambana nayo huko. Ina mambo mazuri sana. Mambo mazuri sana yanayohusiana na hekima. Maana Mithali si ameandika pia Sulemani. Kwa hiyo hili ni gawio upande wa pili kwamba kule kwa asili ya Sulemani, lakini yeye mwenyewe akaandika beti hizi. Alafu na Mithali 8 hizo andika Mithali 8:1 mpaka 36. Hizo nazo ninamalizia kwenye hekima, Mhubiri 1:16. Mhubiri 1:16. Hizi zingine kwa vile ni refu zitatupotezea muda, lakini mtu anaweza akasoma. Lakini mimi ninachotaka kusema hapo ni hekima, hekima, hekima. Walio na hekima watang'aa. Yaani kana vile ni kama hivyo kwamba nakwambia kama una hekima hauwezi kuonekana wa ajabu, lazima ung'ae. Ukipita mahali watu wanasema amepita, kama mimi amepita Ndekirwa. Haleluya. Tumalizie basi Mhubiri 1:16 ili tuende kung'aa. Kung'aa kuna mistari michache. Mhubiri 1:16 baada ya Mithali.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Nikatafakari nikasema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima.
Amen. Yaani hapo nilikuwa nahitimisha, nimejipatia Mungu. Yaani wakati naondoka kwenye hekima, umempata Mungu kaona fahari, kwa sababu jinsi ulivyotumia hiyo hekima zako na akili zako ukamtanguliza Mungu, lazima uitwe heri. Yaani lazima uitwe heri, na utakuwa heri, na moyo wako utakuwa kama vile umetulia kwa Bwana kwenye zile hekima. Amen. Sisi ni wajasiriamali, wanatufundisha yaani usirizike, usirizike.
Huku utasema sijui sisi wanatuambia usirizike. Kama umefuga kuku 100 ongeza. Yaani kama umefanikiwa 100 zimekwenda vizuri, ongeza. Kama umelima shamba eka moja, umekodisha, kodisha na ya pili. Amen. Usirizike. Kama umenunua gari usirizike, nunua na la pili. Kama una mawili ongeza na la tatu. Amen. Usirizike. Wanasema uwe na njia tano katika huo ujasiriamali. Narudiaga hapa hata siku nyingine, njia tano za kupata hela. Kwa hiyo kama una moja au una mbili, mzee unachelewa, zinatakiwa ngapi? Kule kwetu anasema huwezi kusimama kwa mguu mmoja, ni mke tu ndiye tunakuaga na mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini eneo lingine njia ziwe tano, wala usidharau kama njia inaleta kidogo. Hiyo hicho hicho kidogo, kwa sababu nini? Kuku wanasema yai linaangalia kuku asija akauzwa, kuku anaangalia mbuzi asija akauzwa, mbuzi anaangalia ng'ombe asija akauzwa, ng'ombe anaangalia shamba lisije, na ikifika shamba linaangalia na wewe usije ukafa. Jina la Bwana libarikiwe. Na nakwambia usirizike, ng'ang'ana mpaka kieleweke. Yaani unakuwa kama kupe, ng'ombe amechinjwa lakini anang'ang'ania ng'ombe. Nawe mng'ang'anie Yesu hivyo hivyo. Ndio maana anasema yani mhubiri ni mchanja pori. Yaani anasema yani alipompata Mungu akamwita Mungu hekima na moyo wake ukaridhika. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kwenye kung'aa hapa katika kitabu hiki cha Danieli anasema kana kwamba wenye hekima waling'aa, wenye hekima waling'aa. Nikaangalia maneno machache sana. Angalia Mathayo 17:1-3. Mathayo 17:1-3. Mathayo 17:1-3.
Baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaweka juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama theluji. Na tazama, wakamtokea na Musa na Eliya.
Amina. Anasema siku hizo Yesu alipopanda mlimani akaenda na wanafunzi hao watatu, lakini katika kuomba kwake utaona pale tuliposema juu ya hekima, ujasiri wa mtu mwenye hekima ni katika kuomba. Na yeye Yesu kwa vile anajua hili, alipokuwa anaomba kuna badiliko lililotokea ghafla, akageuka. Huenda nyota yako au mng'ao wako bado. Sasa mimi nachotaka nikwambie, kaza buti kuomba, bado fanya hivyo mpaka ipatokee matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Bado Yesu alipoomba sana, kilichotokea aligeuka, alibadilika. Kuna kitu anaita dalkala, si ndio? Yeye hakuwa hivyo. Hata sisi wakati tunapofanya kuchoma viungo, kuna kitu anaita dalkala ambayo ni moto unaotokea kule kwenye tanuru. Unaambiwa huu bado haijatosha, haijachoma vizuri, haujaomba vizuri. Kuna mtu hapa amekata tamaa, ameomba miezi miwili tu amekata tamaa, jambo hilo halijatokea. Nakwambia hivi, kaza buti. Jina la Bwana libarikiwe. Umeomba miaka miwili tu tayari unataka kukata tamaa. Nakwambia hivi, kaza buti. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, kwa ajili ya yeye yule ni Mungu. Ilikuwa ni muda mfupi, lakini aliomba maombi si ya kawaida yaliyofanya ageuke au abadilike sura, halafu itokee mng'ao.
Yaani kwenye maombi kuna mng'ao, jina la Bwana libarikiwe, ambao utatokea kama si wewe mwenyewe mwenzi wako, kama si mwenzi wako ni kwa watoto, kama si kwa watoto katika maisha yako, si katika maisha yako, hata kwenye uchumi wako lazima kuwepo na mng'ao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hapa Yesu akaomba, kukatokea badiliko na akang'aa, na katika kung'aa wakatokea watu wawili wakaja kumtia moyo kwa ajili ya jambo wanaloliendea. Na wewe kuna jambo ambalo unaliendea. Mtu mmoja alitukelisha mahali tulikuwa kwenye semina kama hii, akasema yamkini kuna kikao kimekaa mahali kikasema habari ya Ndekirwa, kana kwamba Ndekirwa kwa mtindo huu hapana, anatuzidi, wakati na mimi Biblia inaambia nitazidi wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu amenikalia kikao kinyume na mimi na kinyume na mambo yangu, labda kinyume na kazi zangu, kinyume na afya yangu, wamekaa kikao, wapo. Wewe uache kuomba. Kuna watu wamekukalia kikao. Baba mmoja ni marehemu, anaitwa Filipo Nasari, akasema waliangalia mparachichi hapo nje kama vile hauzaizai. Sasa wakakaa kikao na mama, huu mparachichi hauzai, ukatiliwe mbali. Huo ulikuwa uzai. Sasa wewe unafanikiwa, wamekaa kikao, huna habari, wakakunenea maneno ambayo wanasema yale matamko huwa yanaletaga hukumu kama ya kukukausha. Sasa kumbe mwenzetu yeye alikuwa wao wakikaa kikao hicho wanachokijua wao na kutoa sadaka zao kwa miungu yao kwa ajili ya kunikausha mimi. Yeye alikuwa kwenye fellowship kama hii ambayo neno la Mungu sasa linapita kukukumbusha, wanakukalia kikao. Wakati wao wakitoa kwa miungu, sisi tunatoa kwa Mungu wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Wakifikiri yani unaishiwa, unakonda, au ugonjwa uliokupata wakafikiri ni wao, kumbe ilikuwa jaribu tu la Mungu kukuvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu amepata jaribu la kumvusha akafikiri amelogwa. Hakujalogwa mtu hapa, kila mtu hayuko katika ile. Niliposoma katika mistari ile ya kwanza, ikatokea yani taabu ambayo mtu haijawahi kutokea kabla hilo taifa kutokea. Wewe unapata taabu, unaanza kuhangaika, kazabuti. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni kuongezea na mstari wa ziada, unasoma Luka 18 mstari wa kwanza, akawafundisha katika mifano, akaomba, akawaambia muombe siku zote wala msikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu huyo mtu akatuambia kana kwamba hiyo ni aina moja ya group ambao wanapambana na sisi. Sasa wamesema neno, hicho ni cha pili, wamesema neno, yaani kama vile kunilaani. Oho, alafu nimekuja hapa nakutana na neno la Mungu, acha walaanigi tu. Maana laana ambayo haina sababu haitakufika. Anasema Mithali. Sasa kwa sababu ya kufanikiwa kwako, kwa ajili ya mambo yako yanaenda vizuri, wamekutamkia laana. Hiyo inafutika kwa sababu nini? Angalia Yesaya mlango wa 7 mstari wa 7. Hilo neno halitasimama wala halitakuwa, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio wao wamesema, wanasema huyu hapa havuki, hapa mambo hayaendi. Huyu mtu hayupo, huyu nampa siku za kwako, siku za Mungu. Huko kwenye maombi na umtolea Mungu sadaka yako, wamesema neno. Kwa hiyo Isaya 7:7 linapanguka tu, bado una swing tu mtaani, wala Hili si wamesema kwa siri, wakifikiri litakufika. Sasa alikufika, si unadunda tu. Kama ni watoto wanadunda tu, si wametamkia watoto wangu, lakini si watadunda tu, si watafanikiwa tu. Wewe acha wachoke. Mwisho katika hivyo vitu vitatu wamekuwekea vitu, yaani hicho ni kitendo, kile ni kikao, hili ni neno. Sasa ni kitendo, kama vile kwenye kikao hawakufanikiwa, kwenye neno hawakufanikiwa, wametenda kitendo, aidha njia panda. Kule kwetu sehemu zingine unaweza kavuka kwa kutana, sijui aliweka majivu usiku, wamepasulia hapo na mayai, sijui ni mabovu au ni mazima. Mara kama yangekuwa mazima wangetupa tukala. Wamepasulia mayai hapo, wanapata hasara bure. Mwanangu, umetoka fellowship kama hii, Bwana amekuwekea uzio kama ilivyo Zakaria 2:5, yeye atakuwa ukuta, halafu ndio kabisa limechemka ndani, wamekuwekea mayai. Mayai na ukuta wa damu ya Yesu, unaweza kweli? Wanaona hii haifai, watakuacha. Yesu yeye alipoomba aling'aa akabadilika. Neno la pili katika hilo eneo linafanana Luka 9:28 hadi 30. Luka 29 hadi 30 vinafanana, ni kama mtu na ndugu, lakini lisomwe pia, ndio tu yaliyopo kwenye kung'aa, kwenye kung'aa, yaani kufanya mng'ao, kitu ambacho kama huyu Yesu anapokwenda kuuawa anakabiliwa na mauti, alafu anang'aa. Luka 9:28 mpaka 30. Hapo hata sitasimama kwa sababu huyu amemaliza. Nasema nataka tu kila mtu na yeye ashiriki, yani tushiriki. Luka 9. Luka 9.
Baada ya Petro na Yohana na Yakobo wakapanda mlimani kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya.
Amen. Hapa jambo dogo sana, naenda hapo kwenye mavazi. Si ni mavazi kwamba umevaa vazi gani, lakini kuna mavazi ya ndani na ya nje. Na si haya tunayovaa sisi nazungumzia, lakini kuna mavazi kiroho pia ambayo anasema mavazi yake yakabadilika, ambayo mimi nataka kuyaletea kama tabia ikabadilika ingekuwa ni nini? Baada ya kuomba sana, lazima ujipeleleze kwamba tabia yako ni ipi, ni nini kinachokosesha using'ae? Ni kusema kwako? Ni kutenda kwako? Ni kuwaza kwako? Kwa sababu katika kitabu cha Marko mlango ule wa 7 mstari wa 20 anasema kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachomtoka. Kwanza mawazo mabaya. Mtu yuko hapa yuko vizuri kabisa, tukiimba hapa tutaruka sana, na kama ni kuomba ataomba sana. Mawazo, mawazo, nini kinacho mimi nikafanya hilo ni vazi, kwamba yuko hapa lakini mawazo ambayo hayaonekani, hayaonekani. Mungu akusaidie sana hilo eneo. Mavazi yake yakabadilika. Ingekuwa ni tabia zikabadilika. Kama nilikuwa mbea, umbea unayeyuka. Nini katika maombi nimejigundua tena kwa ajili ya maneno uliowahi kunena mahali. Kuna mtu hapa alinena maneno mahali, ndoa ya mtu ina matatizo, watu wanagombana, iko vita kwa ajili ya vazi alilovaa. Wewe usiangalie haya makaptura yetu, achana nayo. Tabia yako imeleta mkosi hapo ulipo, tena umeokoka. Vazi kwa katika huu mstari niletea vazi. Ni vazi gani? Tunaonekana katika mavazi gani? Tunayaishi mavazi gani?
Tunatembea katika mwenendo gani? Tunaenda katika tabia gani? Hivi tangia ulipookoka mpaka sasa hivi umewahi kujitathmini ukaona ni nini ambavyo ulikuwa unafanya kabla, ni nini ambacho unafanya wakati umeokoka? Yaani kama hakuna mabadiliko ya. Tuna mawe kule kwetu yako mtoni, tena wanajina wanaliita nkamakoti, sijui kwa nini wanaliliita nkamakoti, ambalo maji yanapiga toka tulipozaliwa na uenda ngalala, lakini ukilitoa hapa nje ukiligonga nyundo bado litapasua cheche, yaani hamna kitu kinachoingia. Sasa na wewe utafanana na hivyo kama injili inahubiriwa mahali hapa na hakuna badiliko kabisa, sawa na hilo jiwe. Au cha pili, mvua ikanyesha kubwa ya El Nino, hatimaye baba mmoja akataka kwenda kumsaidia kuku, yeye ananyeshewa mvua. Mama akamwambia hivi, baba, achana na kuku, utakuja enda na mafuriko, kwa sababu kuku mvua ikishanyesha baada ya muda hamna hata tone. Kuna watu watapata injili hapa, akifika pale anakwenda kama alivyokuja. Una amani na mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kama hapo kwenye kung'aa namaliza na mavazi. Angalia mavazi, angalia tabia, angalia mwenendo. Nenda kasome hiyo Marko 7:20 hata 23, mambo yaliyojazana pale na mengine yale yalikuwa kwenye Bible study yapo huko huko. Tunaenda kwa waongozao ili kuwafanya watu waweze kuwaongozao wengine kwenye haki. Sasa hao waongozao, nimeenda moja kwa moja kwenye Yohana 15:16. Yohana 15:16, hao waongozao. Hawezi kuongoza tu. Management lazima ukasome. Na si watu wote, na hata wachungaji kule kwetu huko nyuma walikuwa wazee wanakaa, nani anaweza kuwa mchungaji? Na mwingine hataki kabisa, kumbe huyo ndiye Mungu anamtaka. Acha sasa, sisemi neno lolote juu ya wachungaji, lakini kwetu kulikuwego kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu amepata eh?
Yohana 15:16.
Ndio.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen. Hapo tunaona tena katika ule mlango wetu wa 12 mstari wa 3 anasema walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengine, hao waongozao wengine, hao waongozao wengine, tena wengi kutenda haki. Sasa si mimi, si mimi, bali Bwana atahusika. Na kama sisi tulioko hapa, najiita kama chaguo hilo, jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tumeacha mambo mengine tukaja hapa. Si wewe ambao wana wewe kama wewe, kwa nini wao wapo hapa? Hao kama sisi. Ndio anasema Yohana mlango wa 10, si sisi tuliojichagua, ni Mungu. Na kama Mungu amekuchagua kwa namna nyingine, basi na tumheshimu. Na kumheshimu ni pale ambapo ukiangalia tena Yohana 14:15 anasema mkinipenda, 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 mkinipenda. Sio kutabasamu. Kuna shughuli, kuna shughuli. Kumpenda Mungu iko shughuli. Mtazishika amri zangu. Kuzishika amri za Mungu si vyepesi kama ambavyo tunaweza tukafikiri, kusikia au kuona. Iko shughuli. Mkinipenda mtazishika sheria za Mungu. Tusogee Yohana 13:18.
Yohana 13:18. Sijui muda lakini
Yohana 13:8 anasema, sisemi habari za ninyi nyote, nawajua wale uliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu amenimiminia kisigino chake.
Amina. Hayo maneno ya hapo umechaguliwa, yaani kuongoza wengine, umechaguliwa. Ndio maana viongozi si wengi. Ona katika watu wa karibia milioni 60, mmoja tu ndiye rais, mmoja tu, na mmoja tu ni makamu wa rais, na mmoja sasa hivi ndio imekuja kwenye waziri mkuu, kuwepo na naibu waziri mkuu. Lakini hata kule kwenu mtu akulisimamia neno ampo wengi. Inawezekana katika familia ya kwenu, yaani boma zima ni wewe tu. Ona vita ulionayo, unavyokataa miungu ya watu, unavyokataa desturi za watu. Iko vita sio kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Mila na jadi nao wana mambo yao, wana miungu yao, wana makuhani wao. Kwa hiyo wewe umechaguliwa ili uweze kupata nafasi hii, na Mungu akusaidie. Kama wewe basi, wewe utakuwa taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe utakuwa taifa, ina maana utazaa watoto ambao ni wacha Mungu, na usije ukasahau hata siku hii kuombea mtoto. Maanake katika mambo ambayo Abrahamu aliahidiwa na Mungu yako matatu. Kwanza, atakapoondoka kwenye hizo mila na desturi, atakapotoka kwenye hiyo miungu, atakapotoka kwenye hizo ibada, ahadi ilikuwa ni hivi: kwanza atalitukuza jina lake la Abrahamu, na wewe utatukuzwa wewe, na si kutukuzwa wewe eti. Wacha watoto wawe wacha Mungu. Yaani watasema mtoto ni mtoto wa fulani. Hujawahi sikia wewe? Mtoto ni mtoto wa fulani, ana adabu, ana heshima, tena ni chapakazi, mtoto wa fulani. Kwa hiyo atalitukuza jina lako. Mtoto ndio nikakwambia, mtoto wako akamiliki meli ni ya kwake, ataambia ni mtoto wa fulani, kuliko hebu sikiza wale watoto wanaojiita chawa eti ni wa kwangu, utahuzunikaje? Alafu mtoto ambaye ameolewa wa kiume, shoga ni wa kwangu, utajisikiaje? Lakini hapa ukiondoka huko, yeye Mungu amesema hivi, atalitukuza jina lako. Ndio nakwambia sisi majina yanaweza yasiwe sana. Wakaja hapa, usimwonee mtoto wivu. Kuna watu wengine nao wana matatizo yetu. Mtoto wake akipata kidogo tena unapambana na mtoto. Shida iko wapi? Unaumwa? Mwache mtoto, maana umemtengenezea mazingira katika ulimwengu wa roho. Hivi unaonaje wakati umekaa pembeni, mtoto ndiye anaendesha, alafu unaangalia anaendesha vizuri wewe hata kuliko mimi, unafurahi, atakutukuza. Cha pili anasema kana kwamba atakupa ardhi. Ardhi si kama ardhi tu, lakini eneo lile nililokuambia, kama ni la biashara, kama ni la ufugaji, kama ni kazi, unapandishwa cheo. Ni sawa na hii kicho hicho ambacho Abrahamu ameambiwa atapewa ardhi. Na cha tatu atapewa uzao, atapewa uzao. Vitu ni vitatu kwa huyu mtu ambaye endapo na wewe utakaa katika kuomba, alafu Mungu akugeuze, akubadilishe, akuchague kati ya wengi, kati ya wengi. Sisi ni tone tu eti hapa mjini, tone tu, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafanya mambo Kubwa. Tuangalie tena Rumi 8:28. Ninakwenda na mwisho, bado hapo mistari miwili tu nimalize, ili utamu usiishe. Siku nyingine mtasema yule anavuta sana. Warumi 8:28. Warumi 8:28, mwingine asome.
Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Amina.
katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amina. Warumi 8 hiyo nayo daka daka, usiache kwamba nasi twajua ya kwamba Mungu hufanya kazi na wale wampendao, sio kila. Tuko wengi, lakini Mungu afanye na kila, anafanya na baadhi ambao hao fanya kazi. Tunajua ya kuwa Mungu katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema hao, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hii habari sana iko kwa Yusufu. Hii habari sana ya Warumi yuko kwa Yusufu. Kwa vile Mungu alimkusudia mema. Angalia jinsi anavyopambana. Yusufu anazaliwa, anapendwa kweli na baba yake, anashonewa na kanzu nzuri, lakini alipofika kule porini, anapokwenda kuwapelekea ndugu zake chakula, wanasema yule amekuja. Anakutana na mtu amepita wako hapo, anasema yule mtondoto yule amekuja, tumuue. Kwa hiyo na wewe unaweza, wanasema tumuue. Benjamin anasema hapana, tusimuue, tumtupe tu kati ya haya mashimo yaliyoko huku afadhali. Na kweli walimtupa. Yaani kweli hilo jaribu linakupata, yaani jaribu alicheke na mtu eti linakupata kweli. Na ile bwana alisukumizwa huko kweli. Lakini yani maana yake kitabu fulani cha watoto tunachofundisha watoto, wanamchungulia yule Yusufu anaanguka, lakini kwa ajili ya Mungu aliyekuwa naye hakuvunjika shingo, hakuvunjika mguu, akaanguka kule mzima mzima. Wakati wa kila, kuna mahali wale uliokuwa wanakuinulia kisigino, wakati wa kila kile chakula alicholeta sasa, wakasema wao wanakula, yeye yuko shimoni. Ndipo wakaona watu wanaopita pale hao watu wananunuaga watu wakaoenda kwa wauza kama watumwa. Akapigwa mnada Yusufu. Akafika kule kwa Potifa, yule mama akakaa gerezani, anasema hata kilichoniweka huku gerezani hata sikijui. Manake kweli kilichomweka gerezani sicho ndicho. Kuna watu tu wanakufyonza, wanakufanya nini, na kweli jambo wanalokunenea wala silo. Usivunjike moyo, mtumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Usivunjike moyo na maneno, usivunjike moyo na hivyo vitendo, usivunjike moyo na hivyo vikao. Bwana yuko upande wako. Tena anamwambia nenda kule, alafu uwaambi usije ukanisahau baada ya ndoto za wale maafisa wawili kule. Yusufu. Ndipo Farao alipokuja kuota ndoto yake, naye ya kwake naye ikatoka. Alipotafsiri ile ndoto ya Farao, alafu ndipo sasa anapofanya kuwa waziri mkuu kwa ajili. Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye amevumilia mambo yote haya, amekaa katika taabu yote hii? Tumpate mtu wapi kama huyu? Saa hiyo Bwana anakufunua na kuinua. Usichoke kuomba, usichoke kumtafuta Mungu, yupo hata kama sasa ni giza. Kuna wimbo fulani uko katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu 363. Kuna mahali anaposema kana kwamba ukiona giza linazidi na hali zikuwa mbaya, zidi kutegemea, Kama Yairo wakati anapokatishwa tamaa, anaambiwa kuhani, wewe usimsumbue mwalimu, mtoto ameshakufa. Wanatazamana na Yesu hivi, akishikwa kabutura huku, mzee, mtoto ameshakufa, wanatazamana na Yesu. Walipomuona Yesu, Yesu akamwambia we zidi kuamini. Akaenda na Yesu. Sijui ni mzoga gani huko kule nyumbani ambao Yesu anatakiwa akauone, kama vile yule binti wa Yairo anaambiwa funguka, ili hicho jambo lifunguke. Kama liko kwa upande wa watoto, Mungu akusaidie. Kama liko katika upande wa ndoa, Mungu akusaidie. Kama lipo katika mambo ya biashara, hamna kitu kinachofisha watu kama ukiguswa eneo la biashara au eneo la uchumi, yaani unakonda kabla. Mungu akulinde wewe na vitu vyako vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Kama anavyosema tukimtumikia katika kitabu cha Kutoka 23, 25 na 26, anasema mkimtumikia hamtakosa chakula wala cha kunywa wala ugonjwa hautakuwa mwenu. 26 anasema hakuna atakayetoa mimba. Jamani, hapa napo ni pa kusimamia. Jamani, wali wetu, watoto wetu wameisha na operation. Yaani unakuta huyo amekaolewa, amezaa kwa operation, mtoto wa kwanza. Kanisa hapo tunatakiwa tutoe macho, si jambo la kawaida. Usione ni kuna mahali tumelegea. Hakuna atakayetoa mimba. Na tena katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 68 ukisoma 20 kuendelea hapo, anasema hawatazaa kwa taabu. Kwa nini? Kwa nini kanisa? Kwa nini kanisa tusing'ang'ane? Haleluya. Anasema tena hakuna atakayekuwa tasa, ila nitakuzidisha siku. Unaona, yaani kama kule kwetu kesho tunazika eti kijana akugongana toyo kwa toyo, yaani huyo wa kwetu yeye alikufa pale pale, ndio kijana yaani amemwacha mjane na mtoto huyo. Mungu akusaidie watoto wako waishi. Anasema mtoto wangu ataishi, atakufa akiwa na miaka 100. Soma vizuri Isaya 68 mstari wa 20, kwamba utalima akavuna mwingine, utajenga nyumba akaishi mwingine, utaishi kama mti au kama jiwe, na mtoto wangu atakufa akiwa na miaka 100. Tulisimamia hivyo, na ikiwezekana hata sisi tufikishe miaka 100 mpaka 150 aliyokufa Musa, na akili hazikumpotea. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tuishi kama Musa miaka 150 na akili hazikumpotea kabisa. Na hiyo ni haki yetu ambayo sasa ili jua kuwafundisha wengine kwenda kwenye haki, ndio hii tulikuwa tunaangalia, utakuwa umechaguliwa. Na hapa katika huu mstari wa 8, hata ili ukae kwa kusudi la Mungu. Tuangalie mistari hii kwa kukimbia kimbia, hapo sitakaa tena, maana yake ni kama nikusema Efeso 1:11 na Kolosai 1:12. Efeso 1:11 na Kolosai 1:12. Tutaisoma yote kwa pamoja, maana yake inaangalia kama jambo moja. Efeso 1:11. Aliyepata Efeso 1:11.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Amina. Mungu atufanye sisi warithi, tuwe chaguo la Mungu, kuweza kuishi toka awali, yaani kabla mama wangu hata yeye hajazaliwa, kwamba nitazaliwa na mimi, aidha nikasimame mbele ya watu niseme nilichaguliwa. Kolosai 1:12. 12.
Tukimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kutufanya na sisi au wewe kwamba tuwe warithi wa uzima huo. Nilitafuta neno hili haki, ambayo ndio anasema yaani kuwaongoza wengine katika haki. Nikatafuta katika kamusi kabisa kwamba hii haki, tunaposema jua la haki la neema ya watoto wetu kusogea mbele, jua la haki lituzukie kukuyaishi maisha, jua la haki lituzukie katika biashara zetu, jua la haki. Anasema hivi, haki ni hali ya kuwa ni mstahiki, yani mkubalika katika jambo. Alafu haki anasema ni uwajibiko, uwajibiko, yani kuwaongoza wengine waende kwenye wajibu. Alafu haki anasema ni hali ya uendeshaji wa jambo ambao kwa kufuata inavyostahiki, au ni uadilifu, ulinganifu wa sawa, ni sahihi au ndivyo au barabara au sawasawa. Haki hii ni mali yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nini nilichokuwa ninaona kana kwamba katika somo hili ni kumwomba Mungu atupe neema ya hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Omba neema hiyo ya hekima kama Sulemani, yaani kwamba ukipata hiyo hekima umempata Mungu, sio hekima ya mwanadamu. Mungu akupe neema ya wewe kuwa na hiyo hekima. Cha pili, Mungu, yaani sisi tuwe chaguo la Mungu. Amen. Yaani wewe uwe chaguo la Mungu. Kama anakumilikisha mali, yaani ni Mungu ni chaguo lake, na hakuna mtu atakutoa kwenye hizo mali. Haleluya. Wewe wawange, wao wasije wafanye nini? Mungu amekuchagua uwe hivyo, hakuna wa kukutoa. Kama na watoto wako hakuna wa kuwavuruga, na kuwaambia waloge walogavyo, wafanye wafanyavyo, mtoto wako anapita kama dada alivyotoa ushuhuda. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunapoenda mbele za Mungu ni kumwomba neema. Neema ni Roho Mtakatifu. Ni kumwomba Mungu aniwezeshe kuwa na hiyo hekima yake kama alivyoomba Sulemani. Yaani ikiwezekana unipate sahihi na ile ya Sulemani. Kama Sulemani alikuwa mwanadamu kama mimi, na mimi leo amenisimamisha katika sinagogi ile aliloingia yule mama aliyekuwa na pepo la udhaifu, alafu alipoonana na Yesu moja kwa moja, ule udhaifu ukaondoka, alafu akanyoosha mkono, kule kupinda kukaondoka. Yamkini una udhaifu au umepinda kwa sababu hamna hekima. Bwana anijalie hekima jioni ya leo. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe unayeokoa wetu Bwana, ni wewe unayeweza tu fanani, unayegeuza ewe tu Bwana, ni wewe unayeng'aa tu Bwana, ni wewe unayeponya wetu Bwana, ni wewe njia yangu wetu Bwana, ni utoshelevu wangu wetu Bwana, ni wewe mlinzi wangu wetu Bwana, ni wewe njia na kweli wetu Bwana, ni wewe Yesu wetu Bwana, ni wewe tupe hekima wetu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Hebu nenda mbele za Bwana. Kuna sababu, kuna sababu, ndio maana hakuna kitu kilichobadilika. Kuna sababu, hiyo sababu basi hebu shindana nayo, nenda kwa toba. Kama ni dhambi, maana ni dhambi au uovu, Ndio sababu inayofanya ujawa kama Sulemani, uwe na akili nyingi, uwe na mali nyingi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu. Kwa uwezo na kwa nguvu zetu hata kujitathmini hatuwezi, kwa sababu tunapindisha, tunaenda kwenye tathmini ambayo sio. Lakini ukweli, neno lako ndiyo kweli, na hili linashushwa na Roho Mtakatifu. Anasema atakapokuja huyo msaidizi, atakapokuja huyo msaidizi ambaye huyo anaingia kila mtu kila mahali, huyo huyo atanena kwa shauri lake, atatutia katika kweli yote, kweli yote, katika kweli yote, atatutia katika kweli yote, tena na yale yajayo atatupa habari. Destiny yetu, destiny yetu. Baba nihurumie, yamkini kuna mahali kwa kutokujua kwangu, kwa ujinga wangu, kwa upumbavu wangu, kwa ajili ya uovu ambao aidha ulitendeka au unaendelea kutendeka hata sasa, bado hatujabadilisha mkono. Oh, katika asili yangu yamkini imefanya nifungwe ufahamu na uelewa. Kwa hiyo hekima yangu imezuilika. Hilo zuio linalozuia hiyo hekima ambayo amesema tutakapokuwa na hiyo hekima, kwanza sisi Baba wa mbinguni utatutukuza, tena utatupa na eneo, utatupa na uzao. Mungu wa milele, angalia hekima yangu ni wapi imepotea, kwa sababu leo mtumishi wako nabii anaona kwamba yuko jemedari ambaye yuko upande wa watu na watu wataokolewa, ili sisi tuwe tuliookolewa, ili nini tutakapolala mavumbi tuwe tulitenda mema, tulinena mema, tuliongozwa vyema. Na sisi uliotuita kwa wakati huu, utupe hekima tuweze kung'aa katika kuwaongoza wengine kutenda haki, na sisi umetuchagua katikati ya wengi. Naomba hekima yako ee Bwana, naomba hekima yako. Ukasema yuko fahari kati ya nuru na nuru, ziko fahari. Basi watoto wako hapa wanahitaji fahari, atakayeng'aa kama jua, atakayeng'aa kama mwezi, atakayeng'aa kama nyota. Lakini Baba, ile nuru yako sasa, hiyo nuru iingie moyoni, hiyo nuru iingie kwenye nafsi, hiyo nuru iingie kwenye mwili, hiyo nuru iingie kwenye maisha yetu, hiyo nuru iingie katika shughuli zetu za aina yoyote. Hiyo nuru, hiyo nuru, hiyo nuru, hiyo nuru. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Sasa tunaenda mbele za Bwana ili kuwa chaguo lake, kuwa warithi tena toka awali, pamoja na makwarukwaru yaliyo kule kwetu, lakini ufanyike chaguo, sio sisi tuliomchagua, bali ni yeye. Tuombe kwa ajili ya sisi tuwe machaguo. Nakwambia hapo ofisini uwe chaguo, kwenye biashara yako iwe chaguo, kwenye shughuli zako uwe chaguo, kwa watoto wako uwe chaguo. Huyu mtoto, yani kama jina lako linang'aa kule, hata kwa mtoto, yani kama vile nyota, yani nyota ya mtoto wako au mwanga wa mtoto wako ni chaguo lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa neema yako hii jioni ya leo, yamkini kuna mahali ambapo Kinazuia chaguo langu likukamilika. Hata kesho kutwa tutakuwa na uchaguzi, tutachagua watu, lakini sisi tunachaguliwa kipekee na Roho Mtakatifu kusimama kama wenye hekima ambao tutang'aa, kutuchagua ambao Baba wa mbinguni tutakuwa chaguo lako au waongozao. Kila mmoja aliyeko hapa ana familia, au kama ni kijana atakuja kuongoza kwake, ili tuweze kuongoza katika haki, ili hilo jua la haki liweze kuzuka mioyoni mwetu, liweze kuzuka kwenye maisha yetu, liweze kuzuka kwenye afya zetu. Kama kuna mtu ambaye yuko hapa, hilo jua la haki, hilo jua la haki liweze kushuka sasa, likutane na haja ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni chaguo, wewe ni chaguo letu, na sisi ukatufanye kuwa chaguo kwa upande wako yeye Bwana, kana kwamba mapepo hayatatuona, mizimu haitatuona. Kwa nini? Umetuchagua, umetuchagua katika hizo familia, kwenye hiyo miungu, kwenye hiyo mizimu, kwenye hizo roho, kwenye hizo madhabahu. Umetuchagua kama ulivyomchagua Abrahamu, ukamtoa katika nyumba ya baba yake, katika familia ya kwao, katika desturi, ukampeleka, na kwa kutii, na kwa kutii, na kwa kutii, na kwa kutii. Na sisi tupe neema ya kutii, tupe neema ya kutii, ili tuondokane, tuweze kuwa chaguo lako. Huenda tumeng'ang'ania bado mambo ya mila, huenda bado tumeng'ang'ania mambo ya jadi, huenda tumeng'ang'ania desturi, huenda tumeng'ang'ania madhabahu, huenda tumeng'ang'ania. Sasa chaguo letu halijawa sahihi. Nena na kila mmoja mahali hapa ili awe chaguo lako. Huyo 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 uliyemchagua hapa, ambaye ni chaguo lako hapa. Kama kuna ambaye watoto wake hawajakaa vizuri, wanaelekea kwenye ulevi, oh Bwana Yesu husika na chaguo hili leo, kwamba napoenda mbele zako kama yeye ni chaguo, tunasitisha sasa hiyo roho inayofuatilia watoto popote waliko chuoni, popote waliko kazini, popote waliko kwa waume, popote walipo kwa wake ambao ni wake. Baba husika nao ye Bwana, katika jina la Yesu, ili Baba katika kuchaguliwa sisi, basi kuomba kwetu kukapate kibali mbele za uso wako, katika jina la Yesu. Naamini Bwana Yesu umetusikia. Amen. Utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo Yesu, mio imenisafisha, utukufu ni kwa Yesu. Basi Mungu akusaidie, basi Mungu akusaidie ili hilo jua la haki likaweze kuzuka kwako, hilo jua la haki likazuke katika maisha yako, likashuke katika mwili wako. Yuko mtu hapa ana udhaifu, hilo jua la haki linaloponya likutane na mtu huyo aliye na vita kazini, hilo jua la haki. Tunafanya kazi na watu wagumu kwa ajili ya wokovu wako, nakwambia una vita. Uliye na vita katika mali, wamekaa vikao, hilo jua la haki, hilo jua la haki. Kitu ulichowekewa njia panda, hilo jua la haki. Kitu ambacho kimewekwa hata kwenye shamba lako, hilo jua la haki. Hilo lililowekwa kwenye biashara yako, hilo jua la haki likang'ae, huo uovu ukaondoke, hiyo hila ikaondoke, huo ugonjwa ukaondoke, huo udhaifu ukaondoke, katika jina la Yesu.